Hiyo ifike fainali, hakikisha inafika fainali.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, samahani mheshimiwa. Najua ndio ulikuwa unataka kutoka kwenye shughuli zako, samahani mheshimiwa. Habari ya sasa baba?
Salama.
Mheshimiwa, nimefuata wito wako. Sawa mheshimiwa. Maana umeniambia nije nyumbani nikuombe radhi mheshimiwa. Na mimi nimefanya hivyo. Nimekuja mheshimiwa kukuomba radhi, yaliyopita si ndwele mheshimiwa. Tuendelee na majukumu yetu mheshimiwa. Samahani sana kwa hilo mheshimiwa. Unajua kitu kuomba radhi ni kitu chepesi sana, kitu rahisi sana. Lakini kwa watu wengine wanakiona ni kitu kikubwa sana. Umeona eh? Lakini nimekuja mheshimiwa kama ulivyoniambia uje nyumbani, uje uniombe radhi. Nimekuja mheshimiwa nyumbani kwako kuja kukuomba radhi. Samahani kwa hilo. Tumekosea sawa, nimekosea mzee wangu, mheshimiwa wangu. Naona bwana. Kwa hiyo naomba unisamee. Nisamee mheshimiwa.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Nashukuru sana.
Mimi nimekusamehe kabisa.
Nashukuru sana kwa hilo.
Ila lazima lifike kwenye kamati.
Kamati tena ya nini mheshimiwa?
Kamati iweze kushughulikia swala lako.
Mdamu ushanisamee wewe mheshimiwa, kamati haina nafasi tena.
Mimi nimekusamehe kabisa. Kabisa kabisa.
Ndio.
Nimekusamehe kabisa. Lakini lazima lifike kwenye kamati. Ili mwenyekiti wa kamati aweze kuamua na yeye amweje. Akishaamua basi.
Wewe ndio muamuzi na kila kitu. Wewe ndio muamuzi mwenyewe. Likipita kwako bwana, jamani wana kamati, mimi bwana mkubwa nimemsamehe. Basi ameisha. Sasa ukiweka tena kamati kuna jambo lingine.
Wewe ni msemaji. Unaelewa maana ya maadili? Yule ni mwenyekiti wa maadili. Muache. Ila mimi nimekusamehe. Atakavyoamua basi tutaona.
Baba, haya asante. Nashukuru kwa hilo.
Tutaona. Wewe nenda bwana.
Nashukuru sana sana.
Na kakufungulia nani huko?
Nimekuta mlinzi pale, kanambia mzee yupo, lakini mwai huenda akatoka muda si mrefu.
Okay, so basi nenda.
Asante baba. Nashukuru kwa msamaha wako.
Okay, sawa sawa.
Kanisamehe kweli. Haya bana, haya.
Wewe nenda. Mwenyekiti.
Ndio mheshimiwa.
Nimekuita hapa.
Ndio.
Huyu bwana msemaji amekuja.
Ndio.
Kaja kuniomba radhi. Kaja kuniomba mimi kama mimi. Lakini kitasnia mimi sijamsamehe.
Mheshimiwa, una maana gani?
Kanuni zifanye kazi.
Sisi kama wanakamati nikiongozwa na mimi na mwenyekiti pamoja na katibu wangu, nafikiri hili jambo tutalifuatia kwa kina na kuhakikisha kwamba yule mtu tunabaini makosa yake yote. Kwanza unakumbuka kwamba muhula uliopita wa aliyopita yule alinusurika. Na muhula pia anataka kuchezea chezea sana. Nafikiri sasa anajenga mazoea.
Sawa sawa.
Mimi mwenyekiti, eti mwenyekiti samahani, mheshimiwa, mimi kama mwenyekiti hili jambo nitalisimamia, nitahakikisha yule mtu tunafanya kile kitu ambacho kinachostahili.
Mwenyekiti, sisi hadi sasa hivi tunasikiliza oda yako wewe.
Kwanza sikilizeni. Kama mimi.
Ndio mheshimiwa.
Unasikia mwenyekiti, mimi kama mimi.
Ndio mheshimiwa.
Mfungie miaka hii Miaka miwili.
Miaka miwili. Mheshimiwa, hili hatukupingi. Yule kilopolopo sana, kilopolopo sana. Anafanya kama anataka kutuzoea.
Yaani TF soka la Bongo la Tanzania kalifanya kama Kalishika hapa na anasema hasumbuliwi na kitu chochote.
La kwake.
Sasa hiyo ndo dawa yake.
Miaka hii Miwili.
Miwili.
Fine.
Fine hiyo.
Ilikuwa hiyo milioni mia mbili?
200.
200. Ila muondolee sifuri moja.
20.
Si milioni 20?
20.
Mheshimiwa, hilo limepita. Yule lazima tumkomeshe.
Amekuwa akinisonda sana vidole yule, mimi vidole vingi sana.
Maana Alifanya kama hawezekaniki vile, yani watu hawamuwezi vile, kama anajifanya kwamba yeye ndio kila kitu vile.
Ananisumbua sana.
Kama sisi tutatumia sheria zetu ambazo andikwa kwenye vitabu na vile vile ambavyo tumeeleza, tunamhukumu.
Ila angalizo. Angalizo.
Ndio.
Angalizo sasa.
Ndio.
Mimi msinitaje.
Hapana.
Wewe huwezi kutaja.
Mimi kuanzia leo sitaongea chochote. Mimi nakuangalia mwenyekiti.
Mheshimiwa usijali. Mheshimiwa, katibu.
Msomee hukumu yake, mpe.
Mwenyekiti, mimi naona hiyo hakuna kwenda kujadili. Kama oda imetoka kwa mwenyekiti, apigiwe simu tu hapa hapa. Apigiwe simu hapa hapa. Ambiwe basi.
Mheshimiwa, sisi kama wanakamati, kiongozi mimi mwenyekiti, hatutaki kuidhalilisha na nini taasisi yetu ya Tifutifu. Tifutifu watu wanaifahamu. Nataka tufanye hii Tifutifu ionekane kimataifa zaidi. Watu wajue kimataifa tunafanya shughuli yetu kwa kweli. Au sio bwana? Unafikiri hakuna maneno mengine?
Hamna shida hapo.
Pigia simu, mpe hukumu yake.
Hapa hapa.
Pigia simu mwenyekiti, unataka uende wapi?
Mpe hukumu yake, usimcheleweshe. Mpe hukumu yake.
Mheshimiwa kashasema.
Nimpe hukumu.
Mpe hukumu yake, usimcheleweshe.
Wewe vipi bwana?
Alafu namba yake ni kwanza. Hii hapa.
Una au nikupe?
Hebu.
Namba yake inaishia na 10.
Na 10. Sio ameshabisha namba nyingi sana.
Yule si, yaani sijui ana nguvu gani. Yaani mimi anani. Wewe. Wewe acha 06 54 12 24 mwisho 05.
Ndio. 05,
Sio 10, kabadilisha.
Kabadilisha. Inaita.
Masuala ya michezo, uongozi na changamoto zake. Yaani uongozi una changamoto. Wana kamati tena. Sio mwenyekiti. Mwenyekiti.
Msemaji. Halo. Upo sehemu gani? Naomba ukae sehemu nzuri kidogo. Kuna taarifa muhimu sana juu yako. Uko vizuri eh? Sawa. Sasa mheshimiwa msemaji wa wanajamii, kulingana na matukio uliyoyafanya na kueleza soka letu, kamati ya maadili imekaa na kutoa maamuzi yafuatayo. Kiufupi, kwa bwana wewe tumekufungia miaka 2.
Nini? Ngoja ngoja, nisikize vizuri. Mwenyekiti, naomba unisikilize. Mimi nimekwenda direct moja kwa moja kwa mheshimiwa. Maana pale katika vurugu vurugu nini na nini, mheshimiwa aliniambia baadaye, akanipigia akaniambia bwana uje nyumbani kwangu uniombe msamaha. Unanielewa vizuri? Nisikize vizuri. Uniombe msamaha. Na ni kweli mimi nilichokifanya ni hivyo, nikaenda mpaka kwa mheshimiwa nyumbani kwake nikamwomba msamaha, mheshimiwa mwenyewe amenisamehe. Amesema bwana haina shida nikusamehe, lakini kamati itakaa. Nikamwambia haina tatizo. Lakini wewe kama nani? Wakati mheshimiwa akanisamehe.
Kuanzia leo wewe sio msemaji tena na usijihusishe tena na masuala ya michezo ndani ya taa na nje ya taa. Kuanzia leo ni marufuku.
Wanifungia, unifungia, unanifungia vipi wewe na nani unifungie miaka 2 unifungia vipi? Unanifungaje miaka 2? Hiyo faini 20,000 ya nini? Wasikiliza. Mimi kuanzia hivi sasa bado msemaji mkuu. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Kama nikutaka kunifungia nataka itoke barua kwa mheshimiwa mwenye kwamba barua hiyo bwana mkubwa amefungiwa. Lakini sio nipige pige simu juu kwa juu tu. Hicho kitu kiwezekani, fuata sheria. Wewe mwenyekiti wa wapi wewe? Umesomea wapi wewe? Wewe achana na mimi. Nataka nini yeye? Bebe nangu. Pumbavu ni achana, nakwambia wewe mpumbavu, achana mimi mpuuzi wewe. Hayo maneno ongea mwenyekiti mwenye mheshimiwa mwenyewe sio wewe. Wewe ni mwenyekiti umewekwa tu hapo. Mpuuzi, achana na mimi. Jinga nini huyu? Tumefungiwa miaka 2.
Analalamika sana.
Barua ya
Mwenyekiti,
Anataka si barua, si nini?
barua ya nini?
Watu wamepigana mpaka ile timu kufika fainali. Yeye anafikiri masiala masiala.
Nafikiri mheshimiwa, jambo tushamaliza.
Bwana limeisha.
Ngoja tukua tuendelee na majukumu mengine, sisi tukaendelea na kazi zetu.
Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana.
Pole sana.
Karibuni sana.
Ishaisha.
Asante sana.
Karibuni sana.
Mheshimiwa, naweza kuwa na amani.
Hapa niko vizuri.
Asikusumbue.
Mimi msemaji, nitabaki kuwa msemaji. Mimi msemaji wa kimataifa na wa taifa kabisa. Hata mwanamke mwenyewe mkigombana lazima umpe talaka aende kwao, kama talaka tatu, talaka kumuonya ndio inapotakiwa. Lakini unaniambia jiko kwenye simu. Eti umefungiwa miaka 2 mna wazimu. Ila bengwe. Acheni mambo yenu hayo.
Mheshimiwa.
Samani kidogo msemaji. Samani kidogo msemaji mkuu. Tuna jambo letu kidogo. Pole na majukumu.
Sawa, asante, nashukuru.
Alafu pole sana kwa mkasa uliokukuta.
Pole sana, pole sana mheshimiwa, pole sana.
Ndo dunia. Katika uongozi lazima iwe na changamoto.
Pole sana, pole sana.
Sawa sawa. Sema tuna jambo letu kidogo, tunataka tukuhoji mawili matatu mheshimiwa.
Pole sana.
Sawa.
Najua hiyo kawaida tu kwa mwanadamu kutokea matukio kama hayo. Unaizungumziaje hukumu yako ya
Okay.
Mheshimiwa.
kamati iliyotokea?
Aha. Okay, sawa. Unajua bwana, masuala ya mambo haya bwana huwa yanatokeaga tu namna, unaona bwana, lakini kuhusiana na hukumu yangu ile, hukumu ya kawaida sana, lakini bado sijawaelewa viongozi, sijawaelewa vizuri kwa sababu itakiwa niletewe barua. Unaona bwana, upewe barua bwana, barua hapa ndio hukumu yako 1 2 3. Lakini haiwezekani wanipigie simu.
Sawa mheshimiwa. Msemaji mkuu.
Mheshimiwa.
Tuna swali kidogo la nyongeza, mawili matatu yaliyobakia.
Aya,
Vipi, upo tayari kwenye kukata rufaa?
Kukata rufaa niko tayari. Kukata rufaa niko kwa sababu inatakiwa viongozi wahusika wenyewe lazima waniite. Bwana, 1 2 3 umekosea hapa na hapa na hapa. Uso bwana, kamati niite ni 1 2 3. Lakini nimepigiwa simu. Bwana, kuanzia leo umefungiwa miaka 2 na faini milioni 20. Haiko hivyo, kisheria iko hivyo. Niletewe barua. Bwana, barua ni hiyo, kuanzia leo 1 2 3 na kamati ikae, ndio inavyotakiwa. Lakini mimi nimestukizwa, napigiwa simu kama mwanamke bwana. Kama vile natongozwa.
Amani, msemaji mkuu. Kuna madhara gani ya wewe kufungiwa wakati siku ya mwananchi inakaribia?
Madhara yapo lakini si makubwa kivile. Madhara yapo lakini si makubwa kivile. Kwa sababu gani? Nikisema hivyo na maana kwamba sijapewa barua ya kufungiwa rasmi. Unaona bwana, mimi mpaka sasa hivi bado msemaji mkuu. Unaelewa vizuri? Mpaka sasa mimi ni nani? Bado msemaji mkuu. Kwa hiyo haina madhara kivile sana kivile, kwa sababu najua kwamba mimi sina makosa makubwa kivile. Unaona bwana? Unaona bwana? Kwa hiyo wangeniletea barua nikisema kweli nimefungiwa, lakini mpaka sasa mimi sijafungiwa. Mimi bado msemaji mkuu. Kwa hiyo si kwa mwananchi haina madhara. Nitakuwepo na tutaona inakuwaje. Samahani sana jamani, nina haraka kidogo.
Sawa mheshimiwa. Mheshimiwa.
Tutakutana siku ya mwananchi.
Mheshimiwa.